One, two.
Tukaweze kuenenda mbele za Bwana, ufungue tu kinywa chako, mwambie tu Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante, mwashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ĩni ĩra Ngai nĩ thengio nĩ hau agũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũguo agwĩkĩte. Shukuru Bwana kwa sababu Bwana ametenda mema kama ilivyo vile tumesoma neno lake asubuhi ya leo ya kwamba Bwana tunakuonesha huku kiu ndani ya mioyo yetu, ili Bwana ukaweze kutusaidia. Tunakuonyesha huku tuna kiu kwa ajili yako Bwana, tuna kiu kwa ajili ya kukutumainia, tuna kiu kwa ajili Bwana, tunahitaji ukaweze kuinua mioyo yetu. Wewe fungua kinywa chako, shukuru Bwana jinsi ambavyo amekuwezesha siku ya leo, jinsi ambavyo amekuwezesha hata wakati huu kufika mbele zake ukiwa na shauku na kiu hiyo kufika mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana ni asante. Shukuru Bwana kwa sababu ni wengi walipenda kuwepo na nafasi hii, lakini wewe Bwana amekusaidia, amekuwezesha kupatikana wakati huu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ametenda hata mapenzi yako. Labda umepitia changamoto katika wiki hiyo, labda umepitia mambo ambayo yamekusonga, labda umekuwa na jambo ambalo unahitaji Mungu akakutendee. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana ni wewe peke yako. Tukuza jina lako, maana hakuna jina lingine. Msaada wetu unapatikana kupitia kwa jina la Yesu. Tunapata mahuisho na nafsi zetu kupitia uwezo wa Mungu wetu. Chukua nafasi hiyo, cokeria Ngai ngatho, mwĩre nĩ thengio, gĩa na kanya kau gakwĩra Ngai nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩre Ngai nĩ wagĩrĩire, wĩre Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe, wĩre Ngai nĩ we ũmbĩte, nĩwe wombire igũrũ na thĩ, ona agĩkũmba we. Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa akũhete. Asante Baba wetu uliye mbinguni, ninakushukuru na kuliinua jina lako. Ninasema ni asante Mfalme, asante kwa wema wako, Yesu ni asante, unatuonyesha njia, unatuonyesha mapito ambayo inatufaa sisi Bwana kuyapita Baba, kupitia neno lako Mfalme. Kila wakati tuamkapo asubuhi, Mfalme wa mbinguni, unatufundisha neno lako, unatulisha neno lako kwa yale ambayo tunayaona kwa macho yetu, yale ambayo tunasikia kwa masikio yetu, umedhihirisha kwetu Bwana njia nyingi Mfalme. Ndiposa Bwana tunapokuja mbele zako tuna ujasiri mkubwa Mfalme, ya kwamba Mfalme wa mbinguni, wewe ndiye suluhisho letu. Utukuzwe, uabudiwe. Asante Mfalme, asante Baba, asante hata kwa kanisa lako Bwana. Tazama Bwana, ulijitwalia kondoo zako Bwana, ukajitwalia watu wako Bwana, ukasema hawa uliowakomboa Mfalme Baba ni wako milele. Asante Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ndiye mtawala wetu, kwa sababu wewe ndiye muweza wetu, kwa sababu wewe ndiye Mungu mwema. Utukuzwe, uabudiwe. Pokea sifa Mfalme. We worship you Jesus, we praise you. Endelea kumuita Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwambia Bwana ni asante. Tamka jambo kwa ajili ya Bwana, tamka jambo kwa ajili ya Mungu. Mwambie Mungu ni asante, mwambie Mungu ni thengio nĩ kũhonia. Ũrarĩ mũrwaru, rĩngĩ ũrarĩ ũrahinyĩrĩirio nĩ maũndũ. Cokeria Ngai ngatho, mwĩre nĩ thengio mũthamaki, tondũ nĩ ũnyonekanĩire, nĩ wonekanĩire ona ciana ciakwa, nĩ wonekanĩire aciari akwa, nĩ wonekanĩire ona andũ aitũ. Baba, nĩ ngatho tũragũcokeria tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene, nĩ wonekanĩire ona bũrũri witũ, nĩ ũtũhonoketie Baba, nĩ ũtũhete thayũ. Asante Mfalme wa mbinguni, tunakuhimidi, tunakutukuza. Asante. Oh Jesus, oh my Father, I worship you. My Father, I praise you. I want to exalt you. Your name is lifted up high. Thank you, Jesus Christ. Asante, asante Bwana, asante Bwana, asante. Tuinuke kwa miguu yetu wale ambao wameketi chini, tuinuke kwa miguu yetu. Asante Baba wetu uliye hai. Oh Jesus. Yes. Tawala maisha yetu, tawala, tawala, tawala maisha yetu, tawala ewe Bwana, tawala. Oh Yesu, mwambie Bwana akatawale maisha yako, mwambie Bwana akatawale familia yako, mwambie akakutawale. Asante Baba, asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Oh Yesu, asante Bwana. Thank you Father. King Jesus, we worship. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Oh Yesu, tawala maisha yetu. Wewe unatawala mienendo yetu, tawala hata watu wetu Bwana, unatawala jamii zetu Baba, unatawala ya na ya mfalme. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa wema Niomba ya kwamba ukatulie, utafakari juu ya ukuu wake Mungu, juu ya uongozi wake Mungu, juu ya Roho wake Mtakatifu, jinsi amekuwa mshauri wako, ili naye Bwana akaweze kukunenea. Asante Bwana Yesu. Mwana wa Mungu tunakushukuru. Mwana wa Mungu tunasema ni asante. Tumetukuza jina lako, tumekuhimidi Bwana. Tumesema ni asante Bwana. Nena mauzio yako sasa.
Mimi ni Mungu wanangu, mimi ni Mungu liwasikalibai. Mimi ni Mungu ambaye sitashindwa vita yote wanangu. Kaeni katika kunyenyekea wanangu, ili niwatetee na niwapiganie wanangu. Siku ya leo wanangu, ni kuwainua nainua mioyo ambayo iko chini ya asubuhi ya leo. Wengine mmelia ya kutosha wanangu. Nimekuja ili niwaheshimishe na niwape utulivu wa moyo wanangu. Ninatenda jambo jipya katika hii madhabahu wanangu. Ondoeni mzao wanangu. Ondoeni mzao wanangu, limasika libaye. Ili niende pamoja nanyi. Sema Roho Bwana.
Fungua tu kinywa chako mshukuru Bwana, kwa sababu Bwana anaahidi ya kwamba amekuja kututetea, amekuja kutuinua, amekuja kufanya yaliyo mapenzi yake, amekuja kutusaidia. Bwana amekuja kukupa. Yes. Shukuru Bwana. Hingũra kanua tu gaku wĩre Ngai nĩ ngatho. Ĩra Ngai tu nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Roho waku Mũtheru Baba. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Nĩ thengiũ Baba nĩ ũndũ wa gũtwĩta ciana ciaku. Wĩna meciria mega nĩ ũndũ witũ Baba. Una mawazo mazuri kwa ajili yetu Bwana. Una makusudio mazuri Mfalme. Nataka umwambie Bwana ni asante, maana ana makusudio mazuri kwa ajili yako. Shukuru Bwana, mwambie ni asante. Asante Bwana, maana unaniahidi mambo mazuri. Unaniahidi ya kwamba Bwana utaenda kuniinua. Unaniahidi ya kwamba utaenda kuniimarisha. Unaniahidi ya kwamba utaenda kutenda. Unaniahidi ya kwamba Bwana hutaniacha. Ni asante kwa sababu wewe ni pamoja nami. Ni asante kwa sababu wewe ndiye mfalme wangu. Ni asante kwa sababu wewe ndiye kimbilio langu. Ni asante kwa sababu wewe ndiye muweza. Wewe ndiye suluhisho kila jambo. Unasema ya kwamba wewe ndiye kila kitu kila wakati kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuinua, tunakuabudu. Tunasema ni asante Bwana. Asante Baba. Asante. Wacha tuamini na tuombe. Tunalishukuru jina lako, e Mfalme, mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Tukiwa mbele zako Bwana, twanyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Jinsi ambavyo umetia miguu yetu nguvu kutuongoza kutoka manyumbani tukaja katika nyumba yako Bwana. Umeahidi kututenda mambo makubwa. Umeahidi kutufanyia mambo ya ajabu. Umetuhimiza ya kwamba Bwana tukawe na kiu kwa ajili yako Bwana, nawe utaonekana katika maisha yetu. Onekana kwa ajili ya huyo mzee, onekana kwa ajili ya huyo mama, onekana kwa ajili ya huyo kijana siku ya leo. Onekana kupitia neno lako Mfalme, onekana pia hata kupitia kwa watumishi wako Bwana, wanapotulisha neno lako, wanapotuhudumia Mfalme, wacha na ukaonekane Bwana. Mapenzi yako yakatendeke asubuhi ya leo tunapoendelea, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mahali ambapo ulipo. Na ikiwa umeketi chini, inuka kwa miguu yako tunapoingia katika sifa ili Bwana akaweze kutubariki.
Ngai nĩwe ũkoretwo agĩtũtungatĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩre tu kũmũinĩra nĩ tondũ twĩna mĩhũmũ, kũrĩ na aingĩ matanahota gũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ithuĩ nĩ ithuĩ twarahũkire nĩgetha tũmũinĩre. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Chezea Yesu kidogo. Haleluya! Shangilia Yesu kwa shangwe.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nataka upigie Bwana Yesu shangwe, nderemo na vigelegele. Makofi kwa Yesu. Haya, hapa hivi wapige makofi. Haha heika. Ndĩrenda mũhũrĩre Mwathani Jesu rũhĩ nĩ ũndũ wa mawĩko make. Shangwe, nderemo na vigelegele kwa Yesu. Amen. Kumbe nĩ kwĩharĩria mekwĩharagĩria gũikara thĩ, matigĩikarĩte thĩ rĩrĩa mũgũikarĩte. Koguo Mwathani witũ ni mwega. Bwana Yesu ni mwema kwa sababu ametusaidia na ametuwezesha. Hata kama mnaona bling bling kidogo, ni kwa sababu tunatumia generator. Na generator yetu inaenda ikichoka inasema ai habari mutige hanini. Koguo mutikagĩe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako ndukagĩe na wasiwasi. Mambo ni mazuri na tunaendelea vizuri, maana Yesu Kristo yuko katika kiti cha enzi akituombea na akitutazama ili akaweze kutubariki. Kwa hivyo ninaenda kuanza na kuwakaribisha wageni. Wewe ambao umekuja mara yako ya kwanza mahali hapa, karibu sana katika jina la Yesu. Hapa ni kanisa la CFF Mahiga Meru, tukiwa chini ya Overseer Isaac, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupeleka vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Siupigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Na tunasema ni asante kwa sababu tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri na Mungu wetu ni mwaminifu. Na kama vile niliwaambia asubuhi, ama vile tumeelezwa asubuhi kwa Bible study, ya kwamba tuzidi kuombeana na tuzidi kukumbuka wenzetu, naye Bwana anatuahidi ya kwamba vile tunavyokuwa na kiu, naye ako karibu kutusikia. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja mahali hapa uko na kiu ya kukutana na Mungu, leo tarajia Mungu wako. Angĩkorwo nĩ wĩraga Ngai, Ngai ndĩrenda kaũndũ gaka ũnjĩkĩre rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, we kwaria gwaku na Ngai nĩ gũgũtũma Ngai ahote kũhingia kiugo gĩkĩ atĩ o ũrĩa vile ulivyo na kiu, yeye atakunywesha maji. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wageni wetu, karibuni sana, wewe ambao umefika mara yako ya kwanza. Na ningependa kama wewe ni mgeni unionyeshe kwa ishara ya mkono ya kwamba umekuja kushiriki pamoja nasi. Upande huu kuna mgeni, hapo hivi kuna mgeni, hapa hivi kuna mgeni, kule wazee kuna mgeni hapo. Raikia maitho. Ehe, haha hena mgeni. Apart from, oh yes, hũrĩrai mũgeni ũyũ witũ makobi. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba umpatie kipaza sauti ili aweze kutusalimu, atuambie ni nani, nasi tumkaribishe katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Mchungaji wa siku ya leo, kanisa na washirika, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa arĩa hihi mangĩkorwo matanjũĩ, njĩtagwo William Gitonga, the former MCA itũra rĩrĩ rĩa Ngũbeti, na kũrererwo nĩ ta ndereirwo haha, tondũ ndarora andũ aingĩ nĩ ndĩrona ndĩrarora mũtumia ũyũ twathomaga nake, ndarora rora ndĩrona nĩ njũĩ andũ. Njuge ũmũthĩ ndĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ tondũ ndirĩ ndaciriki na inyuĩ, ndĩraigua ndĩna bata wa gũka ona niĩ ndathimanĩrĩrio na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Obasia nĩ mũrata wakwa kahinda karaihu, no ndigĩkoretwo ngĩona kanya ga gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hingo ĩmwe Paũlũ nĩendaga gũthiĩ kũndũ ũkaigua auga nĩ ngeretie mũno nyende gũkinya kũu no gũtirĩ kũroneka kanya, no ũmũthĩ nĩ kuoneka kanya ka Mwathani gũka hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ciumia cigana ũna nĩ ngoretwo nĩ ndarĩ na mũciba wa my mom, na nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ amwe ndĩrona gũkũ nĩ mokĩte na kanitha ũyũ wa CFF nĩguo mami witũ athomaga, na nĩ mwatũhumbire riri mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Njoke njuge ihinda-inĩ rĩrĩa tũroka rĩa siasa tũtigĩtie mĩeri mũno mĩnini mũno, tondũ nomination nĩ cia mweri kĩndũ wa kana, nĩ ta mĩeri kĩndũ ĩtano ĩtandatũ. William Gitonga wa Mũrĩithi nĩ ũkamũkora ballot-inĩ ũmũthure ta MCA waku. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ingĩenda kũhoya kanitha, kanitha nĩ kũndũ kwega mũno, Tondũ andũ matuaga matua na decision sober. Na nĩkĩo Paulo arera kanitha, always be sober. Sober nĩ kuga atĩa? Mũtuaga matua magima. Nĩ ngũmũhoya ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bamĩrĩ citũ, rũciũ rwa matũũra maya, twakinya nĩ gũtua matua, rekei tũkorwo tũrĩ very sober. Hingo ĩmwe nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17. Nĩ mbara yarĩ ho ya Isiraeli marũaga na Afilisti. Daudi agĩkinya itũũra-inĩ rĩu arĩ kahũni kanini atũmĩtwo atware irio akarore ariũ a ithe. Bibilia yugaga akinya kũu agĩkora Mũfilisti ũcio arĩ mwena ũrĩa no kwĩgegeta aregegeta kana kwaria gũconora Isiraeli. Akinya irio, Bibilia yugaga akĩanjia kũũria, ĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhũra mũndũ ũrĩa kana amũrage rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ũraconora Isiraeli, rũrĩrĩ rũrĩa rũtaruaga rĩ, angĩkwo atĩa? The Bible say mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ amũigua anjirie kũmwarĩria, we tiga mwĩtĩo, nĩ wĩrũnanio wa ngoro, nĩ wega ũthome kiugo kĩu ũigue, ũtigire mbũri cia wanake nau. No mũndũ warĩ hau rĩ, akĩigua kahũni kau ũrĩa karauga, agĩkanyita guoko agĩgatwara harĩ Saũlũ. What does the Bible say? Nake Saũlũ akĩaria ũrĩa mũndũ ũrĩa akwarĩtie, akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa no ũmũhote ndambirie mbara kuma ũnini wake na rĩu nĩ mũthuri. This is what David did. David, Biblia yugaga, he give account of his life. Atĩ agĩka atĩa? Akĩruta ũira wa mũtũrĩre wake. Akiuga cimba ya noka ĩkenda kũrĩa mbũri cia wa nduba ya noka no nĩ ndanamĩmĩonda. Biblia ĩkiuga akĩrekererio nĩ ũndũ wa kũruta ũira. Tukienda gwĩka maũndũ matukũ maya, rekei tũmũhe account of our life so that at the end of the day ũgathikĩrĩria mũndũ ũgakorwo nĩ wa capture kĩndũ harĩ mũndũ ũcio. Rĩrĩa tũgũka matũũra-inĩ manyu, let us give account of what we have been doing in the area, in our lifetime, nĩgetha decision citũ ibĩcwo. Hallelujah. Ibĩcwo na maũndũ, not emotion na influence iria ikĩrĩtagwo during election time. Bwana asifiwe sana. Ũguo njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Ũmũthĩ niĩ ngũthoma kanitha gũkũ. Kũrĩ andũ angĩ moka rĩrĩa marenda ingĩ, amwĩra ndĩna ndagĩka 5 thiĩ na hau hangĩ. Niĩ ndoka kũrathimanĩrio hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa.
Amen. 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 Tupigie mheshimiwa makofi kwa rĩtwa rĩa Yesu, na karibu sana kwenye ibada ili Mungu aweze kutubariki. Labda pengine Mungu ana jambo anataka kukunenea kwa haya madhabahu siku ya leo, na itakuongoza katika hatua zako. Utaipokea katika jina la Yesu. Nataka kuwakaribisha, nafikiria kuna mgeni mwingine. Nataka kuwakaribisha watoto wetu, karibuni sana katika jina la Yesu.
My Jesus, my Jesus, my Jesus, He is my number one. It does not matter what people will say to me. It does not matter what teacher will say to me. It does not matter what children will say to me. My Jesus,
Maũndũ maingĩ me hau. Bwana Yesu asifiwe. Wana junior youth, karibu. Junior youth. Me tayari? Macererwo njite acio angĩ. Junior youth.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Mpaka mbinguni, mpaka mbinguni, mpaka mbinguni Bwana, mpaka mbinguni. Mathayo 5:14 kaugaga ũũ, nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. I want to shine, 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 I want to shine. I want to shine, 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 I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine for my Lord, I want to shine. I want to shine, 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 I want to shine. I want to shine, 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 I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine for my Lord, I want to shine. I want to dance, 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 I want to dance. I want to dance, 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 I want to dance. When people see me, they see you, Jesus. I want to dance for my Lord, I want to dance. Praise, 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 I want to praise. I want to praise, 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 I want to praise. When people see me, they see you, Jesus. I want to praise for my Lord, I want to praise.
Mahũrĩre irohe. Pigieni hawa wana junior youth makofi. Asante, they want to shine and they will shine till Jesus comes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wana youth wako tayari? Nyinyi ni wenye nguvu maana mmemshinda shetani. Sasa natarajia muwe mbio hapa. Mwana youth wothe.
Mbele nina
Ona akuona ũikarĩte thĩ nĩngũgũkĩria. Youth othe. Gũtikagĩe na mũyuthi ũgũikara thĩ ndũgamĩte haha.
mbele nina endelea, ninazidi kutembea, ombi uyasikie, E Bwana unipandishe, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, Kuanzia wiki ijayo ni kurudi shule, na kuna wale wanarudi shule. Kwa hivyo zote turudi mahali hapa, Sunday school na junior youth, na kila mwana mtoto aliyeko mahali hapa aweze kuletwa hapa mbele, na nimkaribishe mchungaji ili aweze kuomba kwa ajili yao. Karibu. Hũrĩrai mũtungatĩri rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Amen. Karibu sana.
So kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pia wazazi, naomba kwa heshima tusimame ili tuweze kunenea watoto hawa na wana youth wetu baraka, ili wiki ambayo inayokuja warudi shuleni wakiwa na afya njema na wakiwa na baraka kutoka kwa wazazi wao. Kwa watoto, Bwana Yesu asifiwe. Wana youth, Bwana Yesu asifiwe. Acha tuamini na tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asanti asubuhi ya leo ambao umetupa ili tuweze kuingia katika nyumba yako, ili tukuabudu na tukuinue jina lako. Asante Mungu kwa sababu wiki mzima umekuwa pamoja nasi, na likizo yote ya mwezi huu wa 8 umekuwa pamoja nasi, na pia hata watoto wetu umewalinda wote, umewaepusha na majanga wote. Wote wako na afya njema, wote wanakuinua siku ya leo na wanasema hakuna aliye kama wewe. Tukiwa mbele yako Mungu wetu, tunainua hawa watoto wetu, tunasema ni asante kwa sababu ni baraka ambazo ulitupa sisi kama wazazi. Hawa watoto tunawainua na tunasema ya kwamba watakuwa vichwa na watakuwa mkia. Hawa watoto watakuwa watu wakubwa katika nchi yetu, watakuwa watu wakubwa katika dunia hii, watakuwa watu wa maana katika maeneo haya ya Gobet. Tunanena baraka juu ya maisha yao. Mungu, wiki ambayo inayokuja, wengine wataingia shuleni, wengine watarudi college, wengine watarudi hata high school. Mungu wangu, tunanena baraka juu ya maisha yao. Wale ambao watatembea kwa magari, tunaomba Mungu ulinzi wako, damu yako ikawazingira wakiwa pale shuleni. Mungu wangu, tunanena hekima yako ikawa juu yao, wakaweza kuwatii walimu wao, wakaweza kutia bidii katika masomo yao, wakaweza kutia bidii katika kila jambo ambalo wataelekezwa na walimu wao pale shuleni. Mungu, tunanena baraka juu ya maisha yao. Na wazazi ambao Mungu wanatafuta karo ya shule, tunanena baraka zako. Wewe Mungu ndiye ambaye uliwapatiana hawa watoto, na ndiye wewe unajua kila chochote ambacho wanachohitaji. Wazazi tunawaitishia baraka kazi zao ambazo wanazozifanya. Mungu kaweza kukutana na mahitaji yao, wasije wakakosa kwa juu ya hawa watoto. Wacha wakaweke watoto hawa kulingana na mapenzi yako, ili hapa tukaweza kupata walimu, hapa tukaweza kupata madaktari, hapa tukaweza kupata viongozi na watu wa maana katika jamii. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Watoto tuseme amen. Amen.
Pigieni wana youth na watoto wetu makofi katika jina la Yesu. Na asante sana mchungaji. Ningeomba nafasi hii ni ya dancers. Karibu sana dancers, ni nafasi yenu, na tutumie huu wakati. Kama wewe ni dancer, kuja hapa mbele.
Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, Wewe mikakati yangu inapangwa na wewe, kila step natembea na wewe, kila mahali natembea na wewe, huku na huko natembea na wewe, kibali chako, uwepo wako, neema yako, kibali chako, tembea nami, tembea nami, usiniachilie, usiniachilie, nikaanguka, nikajikwaa.
Wapigieni makofi. Asante. Hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Ambia jirani yako onani ciakwa itongoragio ni Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hatua zako ziongozwe na Bwana. Ni asante kwa Mungu. Nataka kuwakaribisha wamama wote wasimame. Ikiwa ni mama, simama mahali hapa mbele ili mtukuze. Niwape dakika 2 mtukuze Mungu. Karibuni. Hũrĩrai aciari aitũ rũhĩ. Asante sana, karibuni. Muwe na wimbo mtukuze Mungu.
Jina la Yesu ni ngome imara, twasherehekea wokovu wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, twasherehekea baraka za Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara.
Nĩngũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonire ihingo ciaku na gĩkeno.
Marega kũhũra rũhĩ, hũrĩra ũrĩa ũngĩ rũhĩ. Pigia dada zetu makofi. He ũmwe wanyu ona ndamũrora ahũrĩra rũhĩ haha. No wega tu nĩ ahũra rũhĩ. Ngai amũrathime mũno dada zetu. Ni asante kwa kutuimbia wimbo mzuri. Nataka kukaribisha aliye na neno la sadaka. Karibu dada yetu katika jina la Yesu. Mpigieni makofi mazuri katika jina la Yesu. Karibu.
Bwana asifiwe. Naitwa Margaret. Zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nafurahia wokovu wa Bwana maana aliniokoa na hata namtumainia kwa lote. Bwana asifiwe. Hata nawe unastahili kumtumainia kwa jambo lolote, maana yeye ndiye anaweza yote. Bwana asifiwe. Yeye ndiye muweza wa yote na kwa yote anaweza. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anayetupigania vita, yeye ndiye anayetuma tuitwe washindi. Bwana asifiwe. Nimekuja ili niwaletee sadaka za kujitolea, niwaletee neno la kujitolea, sadaka zetu siku ya leo, na nafurahia Bwana maana kujitolea ni kujitolea kwa moyo. Bwana asifiwe. Kujitolea ni kujitolea kwa moyo wako. Amen. Na kwa kujipendea, kwiyendera. Ngai muhothi uria endaga ni muhothi ucio wewe weyendera utekulazimishwo. Bwana asifiwe. Na unapojitolea bila kulazimishwa, baraka ikoje. Amen. Kuna mambo ambaye sadaka naonaga ina umuhimu wake. Bwana asifiwe. Sadaka unaweza hata ukautoa na Mungu anakupigania. Maana nilikuwa ninaona wana wa Israeli kuna sadaka walikuwa wanajitolea kwa Mungu, ama ukiangalia kama Job alikuwa anatolea hata wanawake, watoto wake, na venye alikuwa anatolea hata watoto wake, Biblia inasema alikuwa anasema ati ndiũĩ kana kwĩ handũ mahĩtĩirie Ngai. So alikuwa anatoa sadaka hata za kutubu. Bwana asifiwe. Alikuwa anatoa sadaka maana hakuwa anajua kama walikutana wakaongea vibaya ama wakaongea kinyume cha Mungu. Bwana asifiwe. Sadaka ina umuhimu, ina venye wewe umekuja aje, umekuja kujitolea aje. Una furaha ukijitolea kwa Mungu. Kitu cha kwanza ni kujiangalia moyo wako uko aje, moyo wako yani una nguvu kiaje. Bwana asifiwe. Kuna hata sadaka unajitolea za kumshukuru Bwana kwa mambo ambayo amekufanyia, hata kwa mambo hajakufanyia, hata kwa mambo ambayo unayoyangoja. Bwana asifiwe. So sadaka ni aina nyingi sana. Fungu la kumi ni kitu ambaye Mungu amekupea 1,000, 100 ni yake. Bwana asifiwe. Na tunapoileta kwa madhabahu yake, ngojea baraka zake. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika neno katika Exodus 25 pale moja, ni wana wa Israeli. Musa akaambiwa aende wawaambie wamtolee sadaka. Amen. Wacha nisome na tuwe pale pamoja. Ati Bwana akanena na Musa akamwambia, Exodus pale 25 kana dhama. Bwana akanena na Musa akamwambia, Exodus kana dhama 25 hadi 1 nginya 2. Akawaambia wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, amtwae kwake sadaka yangu. Bwana asifiwe. Ni wana wa Israeli ambaye Musa alinena akamwambia, ende uambie wana wa Israeli wanitolee sadaka na wakutolee ka ambaye moyo wao unapenda. Bwana asifiwe. Yaani urutire Ngai uria ngoro yaku irenda, urutire Ngai na ngoro yaku ĩ yothe. Bwana asifiwe. Kuna venye ulikuwa unamekuja kutoka Monday Mungu amekulinda, Tuesday Mungu amekulinda. Yaweza ikawa una sadaka ya kumshukuru. Kuko na bahasha hapa, kuko na bahasha ya Thanksgiving.
Inaweza ikawa kuna 10% Mungu amekupea pesa wiki hii. Fungu la kumi ni biblical kujitolea. Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu ambaye linasema leteni fungu na zaka katika nyumba yangu. Bwana asifiwe. Nigetha nyumba ya Ngai ndikanage gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe. Usikuje ati kumtolea mtu, kuja kwa moyo wako ili umjitolee kwa Bwana na Bwana atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Wacha wazee tukaribishe kwaya ya wazee tukuje ili tujitolee sadaka zetu. Kuna bahasha hapa ya fungu, kuna bahasha ya shukran na kuna offering pale, kuna picha, kuna za kujitolea katika simu ziko kwa ukuta. Kama una zako kwa simu, tujitolee pale na Mungu atawabariki. God bless you and do you good. Karibu wazee. Basi wengine tuamke tujitolee sadaka zetu na Bwana atawabariki. Niko na bahasha hapa, yeyote unayohitaji nitakupa.
Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ nĩ gũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai tũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua kũmakio nĩ kũgĩa riri no ũrĩa nyandĩkaga kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai tũikare mwĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wehirie mbere wamakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie hinya Roho kwamũra kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai tũikare mwĩkũraine tũtharia wĩici na ũici ona ti kũragana kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na mũtu kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai tũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩa na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na ithuĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai tũikare mwĩkũraine
Tuhurire wazee wetu makofi. Haleluya. Wametuimbia wimbo mzuri. Wale ambao wako wakisikia hiyo Kiebrania, kuja polepole, nitakwambia vile inasema. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩhota gũtaũra thaa ici, reke ngaribishe ũrĩa wĩna matangatho oke atũtangathie. Pigieni makofi katika jina la Yesu. Karibuni sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.